My father progressed and my two mothers in the business, even school fees was not an issue. Actually, by the 70s, because he was doing his business in Taveta, in the 70s, his shop really flourished because he could easily have a turnover of like a million shillings.
And then that is a lot of money.
That was a lot of money.
Yes.
That was a lot of money, and he was very good. Although he had done only 2 years, he's now deceased. He had done 2 years of school in Matiliku, Ukambani, but he was very, very good in business.
Yeah. Your dream as a person, because today I know you're a professor and you lecturing matters law. Is this what you really wanted to do all through?
Actually, nilikuwa tunataka kuwa mwalimu wa kawaida.
Why mwalimu na sio kitu kingine?
Mwalimu kwa sababu wale walionifunza hapo awali walikuwa ni walimu, na siku hizo ulikuwa wewe ukiwa ni kijana uwe mwalimu, ukiwa ni msichana uwe nurse. Kwa hivyo sasa mimi kwa sababu ndio walikuwa role models, nikasema kwamba mimi nitakuwa mwalimu, nitamaliza shule darasa la saba, alafu nikimaliza darasa la saba nitaenda college ya walimu, nitakuwa mwalimu.
You want to be a teacher.
Kwa hivyo sasa matarajio yangu ilikuwa ni kuwa mwalimu. Kwa hivyo hata nilipoelezwa na baba, nikaambiwa kwamba ukijifunza sheria kuna pesa. Mwalimu mwingine mzungu alikuwa ananifunza economics, akaniambia kwamba wewe inatakana uwe mwanasheria. Kwa hivyo sasa nikakubali, lakini hata baadaye nikasema kwamba nitarudia tu kule kufunza. Kwa hivyo nikawa mwalimu.
After umemaliza university, because najua hapo ndio uliingia, ulisoma ukafuzu. Mshahara wako wa kwanza na kazi yako ya kwanza ilikuwa gani?